Mnakumbuka juzi tuliwaita kuwaeleza kwamba tuna mchakato huu wa uchaguzi na mgombea mmoja alikuja jana, ndugu Juma Said Sanani, na leo amefika mgombea mwingine ndugu Juma Duni Haji kwa lengo la kuchukua fomu. Hatujui atakuja kugombea nini, atatueleza hapa katika kujaza fomu yetu. Ndugu Juma Haji, ndugu Juma Duni Haji, karibu.
Asante sana.
Utaratibu wetu ni kuangalia kwamba je, ametimiza masharti. Kwanza ni wanachama wake kwamba yuko hai, babu yuko hai, mwanachama hai kabisa, na kadi yake ni hapa. Juma, karibu.
Asante.
Atawaeleza anagombea nini, labda mkimuuliza huko waandishi, na sisi hapa tutajaza katika fomu yetu, lakini fomu yetu hii hapa, fomu ya kugombea. Kwa hiyo babu utatujazia hapa,
Nikabidhi kwanza pate picha.
tutampa.
Unajua kwa moyo.
Aha. Kwa sababu nilipewa pale uwanjani Naziri
Babu, unajua utarejesha tarehe ngapi fomu?
tarehe 9
Tarehe 9 saa 8.
22 niandika
Acha nitajaza.
mwezi wa kwanza 22. Mimi bado niko mwaka jana.
Asante. Kwa hiyo babu, karibu sana. Babu ametimiza masharti ya kuwa mgombea, kwamba kadi yake iko haina deni. Karibu babu.
Sisi tupate na hiyo
Babu, sogea hapa.
Mwenyekiti haonekani jamani.
Simu jamani, simu zimekuwa zina bodaboda.
Mwenyekiti.
Kwa kama rais wa tayari eh? Asante.
Haya babu, asante sana.
Sasa ndo niweke mkono.
Sasa babu, tarehe ya kurejesha tarehe 9. Kama utaghairi tarehe 9 utatuambia, lakini sijikazidi tarehe 7 kwa sababu ukizidi hapo itakuwa umevunja masharti na fomu haitapokelewa hapa babu. Na babu, malipo au ada ni 200,000 na utalipa kwenye akaunti hiyo.
Kwa hivyo nukta kifikiri inapokewa leo.
Ukija hapa utatuletea slip. Hapana.
Sawa.
Na leo nenda kajaze kwanza alafu.
Asante sana.
Shughuli yetu imekamilika, waandishi wa habari.
Alhamdulillah.
Babu ameshapokea fomu, anaje kutujazia. Tarehe 9 utatuletea hapa. Tutawaita tena. Kwa hiyo fomu yake ni namba 2 kwa kuwa Yeye ni mtu wa pili kuja kuchukua fomu. Wa kwanza Mheshimiwa Juma Said Sanani kuja kuchukua fomu ile ya kugombea makamu, na yeye kachukua fomu hii atakwenda kujaza, tutaona nini anataka kugombea. Shukrani baba, asante sana.
Asante sana. Kaimu naibu katibu mkuu. Ndugu zangu waandishi wa habari, salamu alaykum. Si mgeni, naitwa Juma Duni Haji. Nimekuja kuchukua fomu ya kugombea uwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa, baada nafasi hiyo kuachwa wazi na mpenzi wetu marhum Maalim Seif Sharif Hamad. Hiyo ndo dhamiri ya kuchukua fomu ya kugombea. Nilitia nia hiyo wakati ule tulipokuwa na halmashauri kuu katangaza. Kwa hivyo leo rasmi Mungu amenijalia saa hizi safari imeshakwenda mbinguni kwa Mwenyezi Mungu kwamba nagombea. Nianze kwanza kwa masikitiko makubwa na huzuni kutoa pole kwa yale maafa ambayo yametokea huko Pemba jana bila kutegemewa. Ndugu zetu wananchi wametoka mazikoni wakapata ajali ya boti. Mungu awaweke mahali pema peponi na awape kauli thabiti. Na wafiwa na waomba wawe na subira kwa wakati huu mgumu wa maombolezo. Ni huzuni kubwa kwangu na bila shaka kwa wananchi wote kwamba kila baada ya muda mchache tunapata maafa huko visiwani Pemba. Karibuni tu kulikuwa na maafa ya wananchi kula nyama ya kasa wakapoteza. Kwa hivyo nawapa pole sana, na kwa kupitia njia hii wawe na subira wazee hao. La pili, sikutaka kusema mengi isipokuwa nilitaka kusema kwamba nagombea uwenyekiti kwa kwenda kutetea au kukiongoza chama ambacho kinategemewa kuchukua dola, ikiwezekana serikali zote mbili hapo 2025. Nitasimama na viongozi wenzangu na mikakati imeshawekwa jinsi ya kukabili ushindani wa vyama ili tuweze kuchukua serikali, tutimize ahadi zetu za kuwaletea wananchi maendeleo, lakini hasa hasa kulinda utu, uzalendo na uadilifu katika kuendesha serikali. Jambo la pili nilitaka kusema ni kwamba chama cha ACT kwa sasa ndiyo chama pekee ambacho kinakuwa kwa kasi mno na kimeanza kutegemewa na Tanzania nzima kwamba ndicho kinaweza kikawa chama kikuu cha upinzani kwa sababu ya uongozi imara na mshikamano wa viongozi hao na wanachama, na kwamba ni chama tunachojenga hoja badala ya malumbano, kwamba tunachokisema ni sahihi. Kwa hivyo wamefika stage kutusikiliza. Kwa hivyo matumaini yangu na kwenda kukiongoza chama ambacho kinawapa matumaini wananchi kwamba ndicho chama kitakachowasaidia. La tatu ambalo ni muhimu ni kwamba tunakwenda kuzindua mkakati ya jinsi ya kukabili utekelezaji wa hicho tunachokisema, na moja katika jambo li muhimu ni fedha. Sasa kuna mfumo ambao tunauanzisha na tunategemea utasimama vizuri, unaitwa ACT Kiganjani.
Mfumo wa dijitali ambao unalipia mchango wako moja kwa moja. Siku hizi dunia imekuwa kubwa, mtandao wa simu umekuwa mkubwa. Wananchi tutawahamasisha kuweza kulipa michango yao moja kwa moja, hata iwe ndogo, chururu si ndogo, ili kupata fedha ya kutosha kuendeza chama, kazi ya kitaifa mpaka ngazi ya mwisho. Nisema linahusu nchi badala ya chama, kwa sababu ni kiongozi, Mungu akijalia nikichaguliwa, inabidi siasa za Tanzania nizielewe na nisimame pamoja na vyama vya upinzani wenzangu. Karibuni kumetokea malumbano baina ya rais na spika juu ya jinsi nchi kufanya kukopa. Mimi kama mwanasiasa wa zamani na mtu ninayetegemea kuongoza chama, ile hali haifurahishi kwamba imefika stage leo CCM viongozi wa mihimili miwili wanashambuliana hadharani. Isipokuwa maelezo yangu ni kwamba nimeshawaona marais wote tangu Nyerere, akaja Ali Hassan Mwinyi, akaja Mkapa, akaja Kikwete, akaja Magufuli. Katika nchi tunakuwa na rais mmoja, kiongozi mmoja, na huyo hupaswa kuheshimiwa na sote. Na kama kuna tatizo lolote linalohusu kauli yake au nini, kuna taratibu za kisheria na kichama zingepaswa zifuatwe. Sasa si hekima na haijafanyika marais wote hao wapita, tukasikia rais akaanza kushambuliwa na spika hadharani. Si sura nzuri. Wana kamati kuu, wana halmashauri kuu, wana baraza la mawaziri. Kwa nidhamu za kiutawala, aidha spika angeweza akaenda kuzungumza na rais katika taratibu zozote. Kwa hivyo kama kiongozi ninayetegemewa inshallah kuchaguliwa, kwa hekima zangu, kitendo kilichofanywa hakiwa kuwa kizuri kwa nchi, ni utovu wa nidhamu, na nadhani wanaostahiki wangekutana katika taratibu za kiutawala. Mwisho, ambalo si kwa umuhimu wake, wananchi tunataka kuchukua nchi, lakini hatuwezi kuchukua nchi kama taratibu za uchaguzi hazifuatwi. Moja linalotusukuma vyama vya upinzani na hasa ACT ni kutaka kutokee mabadiliko ya kuendesha uchaguzi ulio huru na wa haki, na hayo yatawezekana tu kama tutakuwa na tume huru iliyokuwa haipendelei upande wowote, na rais asiwe na mkono wa kusema fulani awemo, ili kwa kizungu anasema scratch your back I scratch yours, kwamba mimi nakuchagua alafu uje unichague. Tunahitaji tume huru ya uchaguzi, tunahitaji katiba ambayo ilishafika mbali, tukaweka mpaka bunge la katiba, na hata ikatokea ikapendekezwa katiba mapendekezo, ingawa kwa kiasi fulani sisi hatukuikubali kwa sababu tuliona ina mapungufu mengi, lakini mchakato huu unabidi urudiwe, udurusiwe. Tume huru ya uchaguzi zote mbili zibadilishwe. Maana mimi nashangaa kwamba mtu anaambiwa tutapiga kura siku mbili, watu 400,000, utafikiri ile tuko peponi. Ni kitu si cha kawaida wala hakielekei. Kwa hivyo serikali zikubali sheria hizi zifanyiwe udurusu, tupate tume zilizo huru. Asanteni, singependa kusema mengi zaidi.